Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Naam, ni live kutokea katika press conference ya klabu ya Young African. Wakizungumza, klabu ya Young African imewekea ngumu baadhi ya mashabiki ambao hawatakwenda kununua jezi mpya za klabu ya Young African, huku klabu ya Young African kupitia msemaji na rais Engineer Hersi Said wa klabu hiyo wanasema kwamba hatoingia uwanjani mshabiki yeyote ambaye hatakuwa na jezi mpya za klabu ya Young African. Tena msemaji Ali Kamwe amesisitiza na kusema kwamba hatutaangalia huyu ni nani, ana wadhifa gani ama ana status gani katika klabu ya Young African, ama ni shabiki kutokea mkoa gani, kutokea sehemu gani, isipokuwa yule mwenye jezi mpya ya klabu ya Young African ndiye atakayeruhusiwa kuingia uwanjani. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young African, ameongezea na kusema kwamba hata ikiwa umekata tiketi ya familia yako yote, lakini kama hamtakuwa na jezi mpya za klabu ya Young African, basi hamtaweza kuruhusiwa kuingia uwanjani siku ya Yanga Day, lakini hata katika mechi ambazo zitawahusu klabu ya Young African. Klabu ya Young African wameendelea kuweka mkazo huo kwa mashabiki baada ya jezi zao za klabu ya Young African kutoka katika maduka, ama wafanyabiashara wengi ambao wanauza jezi wanalalamika juu ya jezi za klabu ya Young African kuwa ngumu katika utokaji katika maduka hayo ukilinganisha na jezi ya klabu ya Simba Sports ambazo baada ya kutoka tu madukani zikawa zimekwisha. Lakini jezi za klabu ya Young African hivi sasa mpaka leo ukienda katika maduka yote jijini Dar es Salaam na mikoa mingineyo, jezi hizo zimeendelea kusalia katika maduka, huku wafanyabiashara wakiona wameingia hasara kubwa sana juu ya mzigo wa jezi hizo ambao mpaka hivi sasa biashara yake haitembei ukilinganisha na jezi za klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo Engineer Hersi Said, rais wa klabu hiyo, na msemaji Ali Kamwe wawawekea ngumu mashabiki juu ya kwenda kununua jezi. Asiyekuwa na jezi hataruhusiwa kuingia uwanjani. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification zetu kila siku. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Asante.